Wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya yote hayo, leo nimekuleteni dua nzuri sana, dua ambayo ukiisoma hii mara 100 kila siku wakati wa usiku unapotaka kulala, basi mahasidi wako, wabaya wako, wachawi, wanga wanaokusumbua usiku hawatoweza kukupata wala kukufikia. Dua hii ikatufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu hichi, kitabu kizuri sana, na mimi nimeona nitoe faida hizi nikupe inshallah. Sasa unapotaka kulala kila siku, ili mahasidi wako wasikupate, ili wanga usiku wasikusumbue, ili wachawi wako wasikusumbue, soma dua hii, wafundishe na watoto wako wasome. Ni dua fupi tu, lakini dua nzuri sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua yenyewe inasema hivi: Rabbi sahhil alaina kulli asir wamna anna sharra kulli dhalimin wa hasid. Rabbi sahhil alaina kulli asir wamna anna sharra kulli dhalimin wa hasid. Rabbi sahhil alaina kulli asir wamna anna sharra kulli dhalim wa hasid. Dua hii ukiisoma mara 100 kila siku baada ya salatu isha au unapotaka kulala tu pale, ukiisoma mara 100 dua hii, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mahasidi wako hawatoweza kukufikia na hatokudhuru hata mmoja utakapokuwa unafanya hivi. Hakikisha dua hii unaisoma kila siku mara 100. Mwenyezi Mungu inshallah atakulinda na kila hasidi mbaya na kila watu wabaya waliokuzunguka, iwe kwenye familia, iwe katika ukoo, iwe katika mtaa, hata iwe misikitini, hawatoweza kukufikia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika pati zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.